Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea siri ama nimekuletea mti mmoja maarufu kweli kweli. Ni upi mti huu? Mti huu ni mti mkubwa, ni mti maarufu sana na ni mti ambao unafanya mambo mengi kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa wewe unasumbuliwa sana na wachawi katika mji wako, unasumbuliwa sana na mashetani katika mji wako, vinyamkela, vibwengo na kadhalika, kwa uwezo Allah tabaraka wa taala, nenda katafute mzizi wa mbaazi. Naam, huu ni mti wa mbaazi. Mti huu ni ule mbaazi ambao umelalia mwaka, yaani ni ule mbaazi mkubwa, mbaazi ambao una zaidi ya mwaka, kwa hiyo umekuwa mkubwa. Naam, nenda katafute mzizi kama huu, namna ambavyo unauona mzizi huu, kisha utaukwangua maganda kama namna ambavyo unaona, utaparua maganda. Ukishakwangua haya maganda, naam, maganda haya katafute chumvi ya mawe, katafute chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ipo, inapatikana katika maduka yote ya asili. Chumvi ya mawe utapata. Naam, ukishapata mchanganyiko wa maganda haya, changanya na chumvi ya mawe. Naam, kisha subiri siku ya Jumanne, subiri siku ya Jumanne, siku ya Jumanne muda wowote ambao utapata, ila kuanzia saa 3 usiku, kuanzia saa 3 usiku siku ya Jumanne. Naam jamani, hili ni jambo la hatari sasa tunakwenda kulifanya. Ukishapata chumvi ya mawe pamoja na maganda ya mzizi wa mbaazi siku ya Jumanne kuanzia saa 3, nenda katafute chungu kipya, chungu kipya. Naam, ukishapata chungu kipya, tafuta jiko lako, tia mkaa vizuri katika chungu hiko, kisha katikati ya uwanja wako, kama kuna fensi ama hakuna fensi katika mji wako, utaweka jiko la moto, jiko la mkaa. Ukishaliweka jiko, bandika kile chungu, kisha weka mchanganyiko wa dawa hii ambayo tumeparua hapa katika mti huu wa mbaazi, kisha changanya na chumvi ya mawe. Naam, acha chungu hicho, tia moto wa wastani, moto wa kawaida. Wewe si unataka kuwaona ni kina nani huwa wanakuja kufanya ubaya katika mji wako? Na pia wewe si unahitaji kuona ni nani mbaya wako, ni mashetani wa aina gani ambao wapo katika mji wako. Wallahi, nenda kafanye kazi hii kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, basi utaweza kupata majibu hayo utakayoyapata. Basi turudie, uje utuambie ni nini kimetokea baada ya kuchanganya chumvi ya mawe pamoja na unga wa mizizi ya mbaazi ukaubandika katika mji wako. Yani utawasha jiko, utaweka moto wa kawaida, moto wa wastani, kisha chungu kile utaweka chumvi pamoja na hii, alafu utaturejeshea mrejesho hapa, ni nini umeona, ni nini kimejitokeza katika mji wako, ama baada ya kufanya hivyo ni nini kimetokea. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, sehemu hiyo hawezi kuvuka mchawi wa aina yeyote, hawezi kupita sheitani wa aina yeyote kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ni nini? Ni mzizi wa mbaazi ambao umelalia, yani mbaazi mkubwa kama namna ambavyo unaona, huu ni mbaazi, lakini mbaazi huu tayari ulikuwa na muda mwingi, ndio maana unaona mzizi kidogo umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo utafanya njia hiyo kwa siku ya Jumanne kuanzia saa 3 usiku, utabandika chungu chako, kisha wewe nenda kalale. Utakuja kutuletea mrejesho, ni nini kimetokea, ni hali gani ilikuwa imekuja katika mazingira hayo. Lakini siku hiyo hatoweza kukanyaga mchawi, na akija mchawi utaweza kumnasa. Yaani akiingia mchawi katika eneo ambalo wewe unapika dawa hiyo, mchawi huyo hatoweza kutoka mpaka asubuhi. Kwa uwezo Allah tabaraka wa taala, wewe nenda kafanye hivyo ili kuweza kupunguza shari za wachawi hawa ambao wanasumbua watu. Watu wanaishi kwa maisha ya shida, wanashindwa kuishi kwa starehe kwa ajili ya wanga. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.